Leo kama Charlene Ruto atapata bwana. Ukirudisha Kibaki leo hii, Charlene Ruto anapata bwana. Lakini kama baba yake, kama yeye mwenyewe anaogopa baba yake hataki bwana. Je, wewe utaona Ruto si baba yako? Na yeye ndiye amekalia pesa zote. Alafu nasikia kama Uria bado anamwambia ati anataka kitu Uria afanye. Ati anataka Charlene Ruto. Kitu afanye, atoe Ruto kwa mamlaka kama Charlene Ruto atapata bwana. Sikudanganyi. Mtu anasema hata uoe ukifika 25 years. Ndugu yangu, kama najua kuwa pia kujipanga sometime ni noma. Ndugu yangu, kama hujapanga na hiyo uchumi ya Ruto, ndugu yangu, wewe better ukufe bachelor kuliko kuachia watu mzigo hawatabebesa, hawatabeba. Sikudanganyi.
Kujipanga huwezi oa.
Kujipanga wewe sio, lakini kama wewe mwenyewe ndio unakula, kwani utachukua mtoto ya mtu all the way from, for example, umechukua Mluya, umemleta hapa. Umekaa naye hapa Nairobi na una kazi. Ukiamuka asubuhi, mama anasema, "Mamu Nyango, babu Nyango, unaniacha na nini?" Na wewe unakuja hapa Jacaranda kupiga story. Akikuja kidogo anapata kama unakula miwa na pale nyumba unamwacha bure. Alafu Ruto anasema, "Oh, mwambieni Ruto hivi, arudi nyuma atafutia wa vijana vile wa vijana wanafanya kazi ni mingi." Ndugu yangu, Ruto ako na marafiki. Ruto akienda hapa Russia, kuna watu hapo wanaweza kuja hapa wasaidie Kenya, walete makampuni. Ruto akienda hapa Russia ama German, watakuja hapa. Kuna wengine wako na pesa na wanatamani tu kukuja hapa Kenya kusaidia watu. Akijenga kampuni kama tatu Luo Nyanza, akijenga kampuni kama tatu Central, amejenga kampuni kwa hizo nasema asante sana wanabunge wote. Mimi niliona juzi Ruto akisema aje ati nyinyi wote au wote watajua wajui. Alisema Kalonzo atajua ajui, Gachagua atajua ajui, Natembeya atajua ajui, Matiang'i atajua ajui. Ndugu yangu, let me tell you one thing. Ukiangalia Matiang'i anaweza pelekwa usi hapa Mama Lucy, hawezi pelekwa. Ukiangalia Natembeya anaweza letwa hapa dispensary hapa, hawezi letwa. Ukiangalia Rigathi Gachagua, bibi yake anaweza sapa Mama Lucy, hawezi. Sasa ukiangalia watu wote, hata Kalonzo saa hii, kitu ikifanya tu Kalonzo saa hii, hata gonjeke tu malaria kidogo, Kalonzo hawezi letwa hapa. Kalonzo ataenda India. Sasa ule mtu Kalonzo kidogo tu, sawa, ule mtu sawa, nasema ataenda, atapelekwa South Africa ama pelekwe Dubai ama pelekwe China.
Asienda India was Dubai. Yes. Usiwaita India.
Lakini wewe mwenyewe ukigonjeka saa hii, ndugu yangu, step namba 1 ni pale dispensary, ikikataa ni Mama Lucy. Tukisikia ni Kenyatta, watu wameanza kuhepa hepa because wanajua bili iko juu, iko juu. Wewe mwenyewe uko hapa unaniangalia, ndugu yangu, huwezi kubaliwa hata kwenda Karen Hospital. Umejua kulala moja tu hivi, kulala tu kidogo, umejua ni pesa ngapi? Ni pesa yako ya rent plus ya school fee na zingine utatumia mama yako nyumbani. Unaona? Lakini mtu kama Kalonzo au Rigathi Gachagua au watu wako sawa. Sasa ukisikia Ruto anasema nyinyi nitapunish nyinyi, si wale, ni wewe tu, because wewe ndio ukienda hosi hakuna dawa.
Haina shida.
Wewe mwenyewe ndiye ende uangalia hii SHA yako kama inafanya. Kama haifanyi, bado utarudi hapo useme wacha tupige dugudugu so that unaweza saidiwa. Na tukipiga dugudugu one month, singine sasa tukuji tunasema sasa beba msalaba yako. Ndiye nasema hivi, ukisikia president anasema nyinyi si wale wale wako kwa class moja, wale wote. Ruto anaka ako na nyumba Karen, Kalonzo ako na nyumba Karen, Gachagua ako na nyumba Karen, wale wote wako kwa opposition wako na nyumba Karen, plus wale wako kwa government. Wewe uko na nyumba wapi? Soweto. Na bado si yako, bado umerent, tunalipa 3,000, 4,000, na bado tunalipa hizo nyumba kama seasonal river. Unasumbuana na wale wa malandlord.
Kuna wenye analipa nyumba 15 pia.
Sasa napata hata kama ni 15, hata kama ni 1,000.
Eh. Ah,
Sasa ndiye nataka kumwambia watu hivi. Kwani hapa Nairobi zote hakuna nyumba ya 1,000? Ziko.
hakuna bwana.
Ya Oria ni 15.
Sasa nataka kumwambia watu wote.
Ya Oria ni 15.
Ya cheap ni 15 wa chini.
Sawa? Nataka bado ni Nairobi County. Nasema hivi, ukisikia president anaongea, jua huyu mtu anaongea nini Na hii message anajaribu kumwambia nani? Na hii message inakujia nani? Unasikia? Na hii message sababu gani anatoa kwa mdomo yake baba? Mimi nataka kumwambia watu hivi. Ruto anasema atanyorosa wale mapema. Ndugu yangu, si ati watu atanyoroswa. We mwenyewe ndio utanyoroshwa mapema na urudi tena uanze kulia. Because we mwenyewe hakuna siku utapata mtoto ya Rigathi Gachagua akikuja hapa kupiga kelele. Hakuna siku mtoto ya Kalonzo atakuja hapa. Hakuna siku Salim Ruto atakuja ataka kusalimia mwanaume hapa. Unasikia hapo? Lakini we mwenyewe unapigania Ruto na Ruto hawezi pigania hata maisha yako kidogo tu. Kama hizi nyumba alijenga juzi juzi, katikati yenu hapa nani ako na nyumba hapo? Wengine bado alikuwa anasema nataka watu wanisaidie. The meaning of affordable. Affordable inamaanisha ni yani the meaning of affordable ni ile kitu kadogo hata wewe mwenyewe unaweza ku afford. Ndugu yangu, wewe mwenyewe kama anasema tu deposit hiyo pesa so that unaweza pewa nyumba, unaweza deposit 600,000 wewe. Saa hii nyinyi vile tuko hapa kama 600,000 mzazi anasikia kwa ndoto, wewe unasikia kwa ndoto. Saa hii wacha 6, wacha hata 60,000. Wewe saa hii na hii Christmas wangapi wako na plani ya kwenda nyumbani? Hata kuna. Unaona? Na hiyo nyumba uta afford. Kama nyumba kidogo tu, waje kupiga kelele, angekuwa ako sawa. Huyo mtu angekuwa ako sawa, saa hii angekuwa kwa nyumba yake anaona news. Lakini baada amesimama hapa anataka kusikia kina Songa Songa anasema nini ndio arudi naye. It means yeye pia anasikia vibaya. Sawa? Ukiangalia Kenya, MSP nikimalizia. We nyamaza babu, nipe tu time. Nikimalizia nasema hivi, ndugu yangu, hapa katikati vile tuko hapa, kuna wengine walisoma wakati wa Moi, kweli ama si kweli? Kuna wengine Moi aliona kitu inasaidia ile maskini, wacha letewa maziwa kwa shule na wakule na warudi. Kuna wengine walikuwa wanaenda kusoma because of maziwa, na hiyo maziwa bado ulikuwa unapewa tena, unabeba urudi kwenu. Ukweli ama si kweli? Bas after Moi Kibaki kuingia, because nikuulize swali moja, wewe uko na hakika mtoto ya Raila alikunywa hiyo maziwa? Hakukunywa hiyo maziwa. Na kwenda kwenda public school. Uko na hakika mtoto ya Matiba alikunywa hiyo maziwa? Hakukunywa. Uko na hakika Jimmy Kibaki alikunywa hiyo maziwa? Hakukunywa. Lakini wewe kuna ndugu yake alikunywa hiyo maziwa. Unasikia hapo? Because hiyo ilikuwa ya maskini. Kuja kwa Kibaki. Kibaki alikaa chini akasema, hao wote ni maskini. Kitu nifanyia watu, wacha introduce free primary education. Unaleta ama kuleta? Uko na hakika Jimmy Kibaki alisoma free primary education? Alisoma kwa private school. Unasikia hapo? Kibaki akasema tena, hao watu wacha niletea nduthi. Aliletea watu nduthi. Siku hizi niko na watu wangapi wanaendesha nduthi huko hii bunge la Jacaranda? Wako wengi. Uko na hakika mtoto ya Ruto anaweza endesha nduthi? Mtoto ya Raila anaweza endesha nduthi? Bado wewe tuna support hao watu. Ndio tuko na nyinyi hapa. Uhuru akiingia akapata kama wale watu walisoma na free primary education kama mimi, kama wewe mwalimu ulisoma na hiyo kitu kweli ama sawa, kama huyu ndugu yangu. Uhuru akasema kitu anaweza saidia na watu because wengine wamesaoa, wacha alete Linda Mama. Wangapi? Kuna wengine hapa watu bibi alizaa na akaenda usi bure, akazaa bure, akapewa slippers na akapewa beseni. Kweli ama si kweli? It means una school una remember Uhuru na mambo ya Linda Mama. Kibaki una remember Kibaki na free primary education na nduthi. Moi una remember na mazee. Na je, Ruto uta remember na nini? Uta remember Ruto na nini? Because sio hiyo. Sasa nikimalizia Jakabikata hiyo. Nikimalizia naingia kwa hii mambo ya watu waoe. Ndugu yangu, nilisikia kama President Mr. William Ruto mwenyewe pastor, ndugu ya malaika Gabriel, toka nitoke, ndugu ya Yesu Kristo, mtu anasema nyinyi nitakuosha mapema. Sasa amesema oa, anataka kuosha na mtoto yako. Kama msichana yake ndiye anajua uchumi ni ngumu, hawezi tafuta bwana. Wewe ni nani utafute bwana, utafute bibi? Kama mtoto ya rais ndiye anajua, anajua mpaka anasema yeye hataki bwana. Sikudanganyi, toeni Ruto leo kama Salim Ruto atapata bwana. Atapata because ukiingia anajua kuna free primary education itakuwa. Ukirudisha Kibaki leo hii, Salim Ruto anapata bwana.
Lakini kama baba yake, kama yeye mwenyewe anaogopa baba yake hataki bwana. Je, wewe utaona Ruto si baba yako? Na yeye ndiye amekalia pesa zote. Alafu nasikia kama Uria bado anamwambia ati anataka kitu Uria afanye. Ati anataka Salili Ruto. Kitu afanye, atoe Ruto kwa mamlaka, kama Salili Ruto atapata bwana. Sikudanganyi. Mtu anasema hata uoe ukifika 25 years. Ndugu yangu, kama najua kuwa pia kujipanga sometime ni noma. Ndugu yangu, kama hujapanga na hiyo uchumi ya Ruto, ndugu yangu, wewe better ukufe bachelor kuliko kuachia watu mzigo hawatabebesa, hawatabeba. Sikudanganyi.
Kujipanga huwezi oa.
Kujipanga wewe sio, lakini kama wewe mwenyewe ndio unakula, kwani utachukua mtoto ya mtu all the way for example, umechukua Mluya, umemleta hapa. Umekaa naye hapa Nairobi na una kazi. Ukiamuka asubuhi, mama anasema mama Nyango, babu Nyango, unaniacha na nini? Na wewe unakuja hapa Jacaranda kupiga story. Akikuja kidogo anapata kama unakula miwa na pale nyumba unamwacha bure. Alafu Ruto anasema, oh, mwambieni Ruto hivi arudi nyuma atafutia hawa vijana vile wa vijana wanafanya kazi ni mingi ndugu yangu. Ruto ako na marafiki. Ruto akienda hapa Russia, kuna watu hapo wanaweza kuja hapa wasaidie Kenya, walete makampuni. Ruto akienda hapa Russia ama German, watakuja hapa. Kuna wengine wako na pesa na wanatamani tu kukuja hapa Kenya kusaidia watu. Akijenga kampuni kama tatu Luo Nyanza, akijenga kampuni kama tatu Central, amejenga kampuni kwa hizo nasema nyamaza, nyamaza. Nasema kila kaunti kidogo, ndugu yangu, because hiyo chuki uko nayo na Kikuyu, uko na chuki na Kikuyu, na ukitoka hapo unalala kwake.
Nalipa.
Hata kama unalipa, kuna lazima uongee na yeye ndio ulipe. Ndugu yangu, let me tell you one thing. Saa hii ndio ujue, we nyamaza ndugu yangu. Saa hii ukigonjeka utoke hapa, upelekwe Mama Lucy pale na upange line na upate daktari ya kwanza ni Mkikuyu, ndugu yangu, utasema ukufe. Sasa ukipata mtu kama huyo anaongea kwa huko na yeye mwenyewe ajui hata yeye mwenyewe anataka nini kwa maisha. Nataka nikimalizia namwambia Mr. President, we just give me time baba. You are not a member of this bunge, so just give me time so that I can be able to address you, because you cannot address people. If you can talk, just come and talk.
Kuja chukua mic uongee.
Nikimalizia, namalizia nikisema hivi, wa vijana chukueni kura. Ukishachukua kura, na mimi nataka kumwambia watu wa bunge la Jacaranda, ndugu yangu, simame, hata mtu asimame MCA. Saa hii masaa tuko na shida, tunataka rambe. Unakuja unasema ndugu yangu, tulikupigia kura, kitu tunataka ni 20,000. Songa amewekwa ndani, hautapotea, utatupea hiyo 20,000 because tulisimama na wewe. Lakini watu wa Jacaranda wamesoma, wamegraduate, wako na kila kitu, lakini mambo ya kuenda kusimama, Okanga mtu mmoja, watu wanamwambia Okanga, hati Okanga i class 2, unasikia? Na huyo class 2 ndiye akoenda kusimama katikati yenu watu wa degree. Sasa nani hajasoma? Hata kama hajapita lakini amejaribu. We uko na kika, kama ujaribu utapita. Uwezi pata kama hujajaribu. Lazima ujaribu ndio upa. Na ukijua nyinyi ni wezi wote nduko hapa, ni well and good. Wacha tungoje wazee wafanye kazi. Asanteni.